Hali ya kuwa sisi hakuna anayefikiria jamii yetu hii kwamba itakuwaje baadaye kielimu ya dini, kiasi kwamba tuandae watoto wetu sasa waje kuwa wasomi wa dini. Hakuna anayewaza hivyo, ila sisi sote, kila mtu anachokifikiria ni mwanawe atasoma sekula kiasi gani, mwanawe atakuwa nani. Na kwa namna tulivyojengwa sasa ni kwamba mtoto wako ili umwandalie maisha mazuri, ili umpe urithi bora, umpe elimu ya sekula. Sijui tunakwenda wapi, na tunatakiwa tujitafakarini sana, ndugu Waislamu. Hili jambo ni kubwa sana, na kila tunapotoneshwa kwa kuondoka hawa watu hawa, basi tunazidi kuyakumbuka hayo na majonzi yanazidi kuwa makubwa, lakini hakuna namna, lazima waondoke. Mwisho wake ni nini ikiwa umri umekwenda mbali? Kila watakavyoishi. Sheikh Umar huyu ni mtu mzima kwa umri wake tayari ni mtu mzima. Mtu akishavuka 60 huyo ni mtu mzima tayari. Hapo kinachotarajiwa ni nini? Ni kufa. Kila umri atakavyoupewa ukarefuka na kwa kurefuka, lakini mwisho wa siku atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja kufa. Ndio huku sasa kunakotokea. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitafakarini sana kwamba tunakoelekea ni wapi. Je, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yametimia kwamba sasa ilmu hakuna tena, ilmu ndio enda zake, ndio watu waondoka hivyo? Na ikiwa yametimia, je, turadhi sasa kwamba kwa sababu yametimia tukae tu iwe hakuna tena elimu ya dini humu? Na je, hatutaulizwa? Maana afadhali tufanye harakati tufanye.